Anasema hivi, Luka 1:32, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Sasa kuishi nje ya ukuu ni kuishi nje ya sababu kuzaliwa. Nielewe. Na maisha yasiyo na ukuu ni maisha ya chini ya kiwango. Ukuu sio anasa, nielewe. Ukuu sio anasa, bali ni sababu ya kuzaliwa. Bible anasema huyo atakuwa mkuu. Nani? Wewe utakuwa mkuu. Utakuwa mkuu. Sasa ukuu ndani yako sio unabii wala ahadi, bali ni uhalisia. Ukuu ni uhalisia kwenye maisha yako. Sasa ukuu ni uhalisia. Yaani ukuu hatukutani nao. Tunazaliwa na ukuu. Tunazaliwa na kuwa wakuu. Jambo jema na nzuri kwamba this is our year of greatness. Huu ni mwaka wetu wa ukuu. Ukuu ndani yako sio unabii, nimekwambia, wala ahadi, bali ni uhalisia. Wewe ni mtu mkuu. Ukuu sio kipawa, ukuu sio karama, sio wito. Sio wito wa watu fulani tu wameitiwa. No. Ukuu ni sababu ya wewe kuzaliwa. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Sasa ukuu sio karama, sio wito wa watu fulani waliosoma, bali ni sababu ya mtu kuzaliwa. Maisha ambayo hayana ukuu ni maisha yasiyo na yaliyotapanywa, ni maisha ambayo tu hayana uelekeo. Tuna watu wenye ukuu lakini hawawezi kuelezea ukuu. When you ask people, you see a lot of people that are so gifted, but whenever you ask them, can you tell us imekuwaje kuwaje mpaka umefikia hapa, they will shock you. Watakushangaza. Watakushangaza. We have a lot of people very gifted, but they are very, very stupid. They don't know how wamefikaje hapo. Lakini sisi ambao tunasaidiwa na Bwana, sisi usijibu tu kwa jumla ni neema Bwana Yesu, ndiyo ni neema. How can it be possible to you? Imekuja kwa rahisi kiasi hicho. Hallelujah. Hallelujah. Sasa kuna mambo ambayo ninataka ufahamu. Oh, mambo ya kiungu yanayoambukizwa, mambo ya kimungu yanaambukizwa kwa taarifa. Mambo ya kiungu yanaambukizwa kwa taarifa. Kitabu cha Mathayo 17:17-19, Mathayo 17:17-19, Biblia inasema, nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mbona sisi hatukuweza kumtoa? Ni hekima kumuuliza mtu anayeweza kufanya kitu ambacho wewe ukiwezi. Narudia, ni hekima kuuliza mtu aliyekutangulia kwenye jambo fulani. Kama wewe uliwezi, ni hekima kuuliza. Ni hekima kufuatisha. Ni hekima kwenda kuuliza. Kwa nini? Kwa sababu taarifa uwezesha. Ukipokea taarifa unapata uwezo wa kuanza kuchukua hiyo spidi. Unapata uwezo wa kuanza kuliendea hilo jambo. Haleluya. Aha. Kitabu cha Matendo 8:29-31. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo, oh God, akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Ukweli ni kwamba tunamhitaji mtu kwenye kila eneo mwenye kuelezea, maana huwezi kupiga hatua mpaka umepata mtu wa kukupa maelekezo kwenye hilo eneo. Huwezi ukaliendea jambo, oh God, hauwezi ukaliendea jambo kama ukweli ni kwamba haujapata maelekezo hilo jambo. Kwa hivyo tunahitaji watu ambao tayari wanajua hayo mambo, watusaidie na sisi tutembee kwenye viwango vile vile. Kwa hiyo ufahamu utatuunganisha na urithi wetu katika Kristo. Ufahamu utakuunganisha wewe na urithi wako katika Kristo Yesu. Mafundisho huwezesha. Unaposikia hapa ninapozungumza na wewe, kuna nguvu ya uweza ya kuchukulia jambo na kuliendea jambo linazaliwa ndani yako. Kama ambavyo kitabu cha Matendo 8:31 anasema, nitawezaje kuelewa hivyo Kila unapofundisha umewezeshwa. Kila unapofundisha, kila unaposikia fundisho unawezeshwa. Na sasa hapa lazima umakini. Ndio maana ni muhimu sana kujua neno la Bwana, ni muhimu sana kuweka neno la Mungu ndani yako. Kwa nini? Ili usiumbishwe na mafundisho ya ovyo, ili usipelekwe na mafundisho ya kila namna, ili usipelekwe na upepo wa kila namna. Hauendi anyhow, unaenda sawa sawa vile Bwana amekusudia wewe uende. Unaenda kama vile ambavyo Bwana amekusudia wewe uende. So tuna overtake wengine kwa maarifa, tunawavuka wengine kwa maarifa. Kutokujua kuna mdisconnect mtu na urithi wake. Kutokuwa na ufahamu kuna mdisconnect mtu na ukuu wake. Kutokuwa na ufahamu kuna mfanya mtu asiwe mahali pa ukuu wake. Nami ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, utakuwa ni mtu ambaye taarifa halali za kiungu zitakufuata, zitakuja kupasha habari ili uweze kuelekea kwenye ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo 10:44, Matendo 10:44, Biblia inasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Roho Mtakatifu alikuwa anaongea Petro, akati anazungumza tu, Roho Mtakatifu akawashukia wote. Petro alipokuwa akisema tu, mambo yakaanza kutokea, mambo yakaanza kutokea. Na hapo ndio unataka uone kwamba taarifa ukisikiliza, unaposikia mafundisho unaingia kwenye kuwezeshwa. Unapopata fundisho sahihi umeingia kwenye kuovertake wengine, umeingia kwenye kupiga hatua. Oh my my my, umeingia kwenda mbali, umeingia kwenda kiwango cha juu sana. Nami ninasema katika jina la Yesu, maadamu unasikia habari hizi njema, maadamu umekaa sehemu hizi habari njema, wewe ni mtu mkuu, wewe utaenda kwenye mambo makuu, wewe utapiga mbio, uta overtake watu katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Kitabu cha Matendo 10:22. Matendo 10:22, Biblia inasema wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako. Haitoshi tu kusikiliza, ina maana unasikiliza kutoka kwa nani. Sio tu kila taarifa unayosikiliza inaweza kukusaidia. Kuna wengine ukisikiliza baada ya kusaidika unaharibika. Kuna wengine kuwasikiliza baada ya kwenda mbali unaondoka, unapotea kwenye dimension ya kiungu, unapotea kwenye uelekeo ambao Bwana alikuwa amekusudia kwako. Unapotea kabisa. Kwa kitabu cha Matendo 10 anasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia ile neno. Na maadamu nasikia hii neno la Bwana kutokea hapa, maadamu nasikia neno la Bwana kutokea hapa, na Roho wa Bwana akujaze kwa upya tena. Nasema Roho wa Bwana akujaze kwa upya tena. Petro alipokuwa akisema tu, mambo yakatokea, vitu vya kiroho vikaambukizwa kwa maneno, vitu vya kiroho vikatokea kwa neno. Oh God, ninatangaza kwa jina la Yesu na ninaambukiza mambo ya rohoni kutokea hapa kwa jina la Yesu. I know distance is not a barrier. Receive it. Receive it. Kuna mtu anaanza kusikia hali ya kunena kwa lugha. Mari kadabahande riba kosha dea medea hadia sikata rikadosha taya bea rima ndia basuta raba kotaya dia mase ipakatosha kalidoshia kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kaendelea kunena kwa lugha, unaweza kaendelea kunena kwa lugha. Ye badua hane minda manilo shekede rikadabahata lidosha taya dia kwa jina la Yesu Kristo. Ezekieli 2:2. Ezekieli 2:2. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Maneno ni usafiri wa kiroho unaosafirisha vitu vya kiroho. Maneno ni usafiri wa kiroho unaosafirisha vitu vya kiroho. Nisikilize. Anasema naye aliposema nami, roho ikaingia, roho ikaniingia, ikasimama, nikasimama. Nikamsikiza yeye akasema nami. Inawezekana kuna mtu tu ulimsikiliza, mambo yakawa hayaendi, mambo yakawa hayatokei. Watu huwa inawashangaza, wanasema mimi siwezi kuanguka, mimi siwezi kuwa na mapepo, mimi siwezi. Unapopata msaada wa kufunguliwa kwenye maeneo mengi unakuwa huru. Kuna level za kuwa huru. Kuna level za kuwa huru. Sasa ukuu mara zote huwa na vizuizi. Kila mtu amebeba ukuu, lakini sio kila mtu anaweza kudhihirisha ukuu. Ndio maana nakwambia there are so many people that are so gifted, but they cannot explain how they are so talented. They cannot even tell us inawezekanaje tumekuwa wakuu namna hii. Kila mtu amebeba ukuu, lakini si kila mtu anaweza kudhihirisha ukuu. Huu ni ushahidi kuna vizuizi, na vizuizi vyetu ni vya kiroho. Huu ni ushahidi kwamba Tunavyo vizuizi na hivi vizuizi vyetu ni vya kiroho. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2:18 Biblia inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia, na shetani akatuzuia, na shetani akatuzuia. Kila kizuizi nyuma yake kuna shetani ameweka kizuizi kwenye physical, kwenye hali ya damu na nyama. Kila jambo unaona kwamba liendi, kuna nyuma yake kuna nguvu ya adui imeweka liende. Huyu ni Paulo anasema tulipotaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, shetani alituzuia. Sio kwamba sisi tulikataa kutokuja, no, shetani ndo alituzuia tusije. Shetani ndo alitufunganisha tusitokee huko. Haleluya. Kitabu Kutoka 1:10 anasema haya, na tumuendee na tuwaendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita wao nao wasije wakashindamana na adui zetu na kupigana nasi kutoka katika nchi hii. Adui anapenda kuvaa mask ili asitambulike. Adui anapenda kujificha, ana hide identity yake. Hivyo adui anapinga maongezeko, anatumia sababu za kimwili ili nyuma yake, ila nyuma yake unakuwa ni yeye. Na hizo sababu adui anaweza kuzifanya zika sound great, zika sound kama ni kitu kichema hivi, zika sound kama ni kitu kinakubalika hivi, kumbe nyuma yake ni adui ametaka usipige hatua, ni adui ametaka usiende. Haya kora bradia, ninatangaza kwa jina la Yesu, kila sababu yoyote ambayo adui ameileta na ika sound so good in your ears, ika sound so good in your life, and you think it's okay, it is not okay. Ninatangaza katika jina la Yesu, na kuachia huru sasa, na kuachia huru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika vizuizi kuna vizuizi vingi sana. Nitazungumza vichache hapa tuombe. Nitazungumza vichache hapa tuombe. Vizuizi, vifungo vya kiroho, vifungo vya kiroho. Kizuizi kinacho kunyima kwenda mbali. Huwezi ukawa mkuu kama kuna kifungo kwenye maisha yako. Hauwezi ukawa mtu mkuu, oh God, kama kuna kifungo nyuma yako. Mtu hata awe na bidii kiasi gani, kama ana kifungo basi ni utasa. Hakuna mambo yatatokea, hakuna mambo yatakuwa halisi. The fact kwamba unayo bidii ni sawa, lakini kama una kifungo utaniambia, pastor, how can it be possible? Mimi nimeokoka, sijafungwa. Ni kweli Paulo alizuiwa, alikuwa ameokoka na yeye, lakini alizuiwa. Vizuizi vinakuwa vina sound is okay, but it's not okay. Na maadamu Bwana ametupa hekima ya namna kuyajua haya mambo, tunaenda tunavuka hizo level. Kila kifungo chote unashikilia. Kufunguliwa ni kitu chema. Kuna watu wengine hata wanaogopaga, yeye anamwekea mchungaji gia hivi au mtumishi wa Mungu ili asidondoke, anafikiri kwamba ni salama yake. Kumbe mtego wa wanadamu. Oh my good God, adui ni mtu wa ajabu sana. Kuna mstari mmoja ambao nilikutana nao, nilibaki na mshangaa Bwana Yesu. Nilibaki na mshangaa Bwana Yesu. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Ilikuwa ni jambo, ngoja nikutafutie mstari. Oh Jesus. Kitabu cha Methali 29:25. Methali 29:25. Anasema kuogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kuogopa wanadamu kunaleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kuwa makini na mtego wa kuheshimu wanadamu na ukapoteza usalama wako mbele za Bwana, ukapoteza uhalali wako mbele za Bwana, ukapoteza uhalali wako mbele za Kristo Yesu. Kuna watu wenye yuko lazi aonekana kwa watu yuko mzuri, yuko vizuri, lakini ndani yake anaugua, ndani yake anasikia amefungwa mahali fulani. Kuna watu wameokoka lakini wanafanya masturbation. Kuna watu wameokoka lakini wanasema uongo. Hivyo ni vifungo, mtu wa Mungu, na tunafunguliwa vifungo, tumetofautiana level. Kwa neema ya Bwana Yesu, kadri Bwana anavyotupa neema, tunavuka na tunatoka kwenye vifungo. Nami ninaomba katika jina la Yesu, baada ya maombi haya, wewe utakuwa ni shahidi ya kwamba unatoka kwenye hivyo vifungo. Wewe utakuwa ni shahidi ya kwamba umeingia kwenye dimension ya ukuu kwa jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 6. Zaburi 68 mstari wa 6, Biblia inasema Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Kabla ya kufanikiwa kufunguliwa utangulia. Kabla hujaenda kwenye prosperity, Kufunguliwa unatangulia. Usiniambie mimi nataka nifanikiwe. Kama umefungwa, hauwezi kuprosper kwenye maeneo fulani, hauwezi kuvuka maeneo fulani. Kitabu cha Zaburi 91:14 anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kila mtu kuna mahali Mungu amemtengenezea. Kila mtu kuna mahali Mungu anataka awepo. Kila mtu kuna mahali Mungu amemweka. Kila mtu kuna mahali ambako Bwana anamtamani kumwona huyo mtu. Kwa kuwa umekaza kumpenda, atakuokoa. Kukuokoa ni kuweka huru kwanza. Anakutenga mbali na kila vifungo. Kuna vifungo inawezekana ulisemeshwa tu ukiwa mdogo hata utambui. Kuna maana Biblia inasema kitabu cha Methali 6:2 anasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa. Hey, ninatangaza kwa jina la Yesu kila mtego wa maneno, kila mtego wa maneno ulioachiliwa kwenye maisha yako, uliokamatwa kutokana na hayo maneno, ninakuachilia uwe huru kwa jina la Yesu. Ninakuachilia uwe huru kwa jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka 23:20, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Oh, akupeleke mahali mpaka pale nilipokutengenezea. Okay, kumbe kuna mahali wa mtu Mungu amemweka mahali na anamtarajia awepo pale. Mungu ameshakutengenezea ili wewe uende kwa mkuu. Mungu ameshakutengenezea ili wewe uende kwenye huo ukuu. Ninatumia muda mwingi kueleza haya because nimekuambia kwenye taarifa unaingia kwenye kufunguliwa. Unaposikiliza tu hivi, kwa sababu maneno haya yana transfer, yanamtoa mtu, yanampa uhuru. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa umekaza kumpenda, usiruhusu magumu yakakupunguzia kasi. Usiruhusu mambo unayopitia yakakupunguzia kasi. Usiruhusu vitu vigumu vikakupunguzia kasi. Usiruhusu orabashakadea. Usiruhusu vitu vigumu vikupunguzie kasi. Usiruhusu vitu vigumu. Kuna mtego tu ukikaa mahali unaanza kusema they might sound so clear, they may sound so good, they may sound that is okay, but it is not okay. It is not okay and it will be okay. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Kwa rabashakada, kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi kuna vitu vingapi havijatokea kwako. Kuna watu wamekuja maisha yetu, tumewaogopa, tumeigiza maisha hivi ili tusiwapoteze. No, thank you. No, mahusiano yako na Mungu ni mazuri. Mahusiano yako na Mungu ni halali. Mahusiano yako na Mungu ni bora. Mahusiano yako na Mungu ni ya thamani sana. Usijichukulie kawaida. Usijichukulie kawaida. Usijichukulie kawaida. Upendo kwa Mungu ni kichochezi. Wewe ukiwa na upendo kwa Mungu ni kichochezi cha kufunguliwa na uhuru wako. Ni kichochezi cha kufunguliwa na uhuru wako. Kuna maneno tulisemewaga na watu. Hawa watu ambao nimekuambia, hawa watu ukikaa nao vibaya kwa sababu unawaogopa, wala kuingiza kwenye mauti yako. Unawezekana usife physically, lakini ukashangaa mambo yako hayaendi, ukashangaa biashara yako haiendi, ukashangaa vitu unavigusa haviendi, ukashangaa unagusa hichi kitu hakitokei. Ninatangaza kwa jina la Yesu, leo tunashughulika na hizo roho, leo tunashughulika na hayo maeneo katika jina la Yesu Kristo. Kuna tabia zinapalilia na kuzaa vifungo. Tumezoea sana vifungo mpaka tunashindwa kutoka. Yaani tumezoea vifungo mpaka tunashindwa kuelewa kwamba imekuwaje, inakuwaje hii. Kinachozuia ukuu ndani yako ni kutokuona kuna shida gani, kutokujiuliza what is not happening. Mbona hii sio sawa? Mimi nilikuwa naamkaga naomba usiku, mimi nilikuwa nafunga sana, mimi nilikuwa imekuwaje? Moja ya ufunguo wa ukuu ni kufunguliwa vifungo vya kiroho. Moja ya ufunguo wa ukuu ni wewe kufunguliwa kiroho. Ukuu una attract upinzani. Yaani kuelekea kwenye ukuu una attract upinzani. Kama unasema huu mwaka wetu wa ukuu ni sawa kabisa, lakini una attract upinzani. Usichukulie vifungo kama udhaifu. Usichukulie vifungo ni kitu kama dhaifu, kwamba mimi siwezi kufungwa. Unakaa unataka uonekane mbele za watu, mimi niko vizuri. I'm telling you my friend, I'm a pastor. I'm telling you, kuna maeneo unahitaji Bwana akutoe. Kuna maeneo unahitaji ufunguliwe. Kitabu cha Methali hichi nafikiri kimekubaliki sana. Methali 29:25 anasema kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kuwaogopa wanadamu, unaogopa ukiombea utaki hata unaona kidondoke itakuwaje, nitaonekanaje? Kuwa huru. Mimi hapa I don't care when people they see me na ninagaragara hapo chini. I don't care, it's me and God, it's me and my father. Hii ni agenda yetu ya kifamilia. This is family matters. I don't care who is watching me. I don't care who is gonna say about me. No, mimi nachojua hii ni mahusiano yangu mimi na baba yangu. Ni kikao cha mimi na baba yangu. Kama ni kikao cha mimi na baba yangu, kwa nini nianze kumwogopa mtu mwingine? Kwa nini nianze kuogopa mtu mwingine?
Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Yohana 8:26. Sikiliza sasa. Huu mstari najua unaupenda, unaujua sana. Yohana 8:36 anasema, basi Bwana akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Bwana akiweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Unaweza kusema mimi nishafunguliwa, ila ile andiko linatuonyesha kuwa uhuru, yani uhuru uko katika level, uhuru uko katika kiwango, uhuru uko katika level fulani. Unaweza ukawa uko huru ila sio huru kweli kweli. Unaweza ukawa huru kweli ila sio huru kweli kweli. Anasema basi Bwana akiweka huru, jambo la kwanza, mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kuwa huru lakini usio huru kweli. Unaweza kuwa huru kweli lakini sio huru kweli kweli. Kwa hizi level ziko hapo, lazima ujue uko level gani. Bwana akiweka huru, basi mtakuwa huru kweli kweli. Mtakuwa huru kweli kweli. Kiwango cha uhuru ndicho kiwango cha mpenyo. Kiwango chako cha spidi kina reflect kufunguliwa kwako. Kiwango chako cha uelekeo unaenda kinaonyesha kwamba namna gani umefunguliwa. Zaburi 130 mstari wa 7. Zaburi 130 mstari wa 7 anasema, E Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Na kwake kuna ukombozi mwingi. Kama kuna nufaika kufunguliwa kwingi, kama kuna kufunguliwa kwingi, basi kuna kufungwa kwingi. Anasema eze mtarajie Bwana, maana Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Kuna ukombozi mwingi. Kama kuna ukombozi mwingi, kuna kufungwa kwingi. Ni kweli umefunguliwa kwenye ndoa, ila kwenye afya una shida. Lazima ujue mtego ni wa adui. Ni kweli umefunguliwa kwenye afya, lakini ndoa yako inasumbua. Ni kweli umefunguliwa kwenye jambo fulani, lakini watoto wako wanasumbua. Ni kweli umefunguliwa kwenye jambo fulani, lakini jirani yako anakusema vibaya. Hizo ni level za vifungo na tunataka tuvishughulikie. We don't take, hatuchukulii kawaida hizo sababu nakwambia ambazo zinaonekana kama ni za kibinadamu hivi. They are sounding so good, they are sounding so okay, but we gonna deal with them. Tutavishughulikia. Hii ni uthibitisho kwamba inawezekana kufunguliwa kwenye kila eneo. Ili andiko la Zaburi 137 anasema, Israel, umtarajie Bwana. Eugenia, mtarajie Bwana. Pastor Gladys, mtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Mtarajie tu Bwana, mtarajie tu Bwana. Monica, umtarajie Bwana, maana kwake Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Haleluya. Na kwake kuna ukombozi mwingi. Tumalizie ile andiko, nikuombee kwa zile dakika chache ambazo Bwana amenipa. Luka 19 mstari wa 30 mpaka 31. Luka 19 30 mpaka 31. Anasema hivi. Anasema akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, mtakapoingia ndani ya mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado, mfungueni mkamlete. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji. Sasa angalia, Mungu anaona waliofungwa. Good news ni kwamba Mungu anaona waliofungwa. Angalia, anasema nendeni kwenye kile kijiji kinachowakabili, mtapoingia ndipo mtaona mwana punda amefungwa. Na anawaambia wanafunzi wake, mkienda huyu punda amefungwa, hajapandwa na mtu. Na ikitokea mnamfungua, kama mtu akiwauliza, maana yake alitarajia wataulizwa. Watu wanakuaga wako sawa, wakiona kama wewe uko kwenye kifungo wanafurahia. Adui zako wanaona sawa kabisa, aendelee kuteseka, aendelee kusumbuka, aendelee kuwa hapo. Lakini ukifunguliwa wanaanza inawasumbua. Huyu punda alikuwa amefungwa. No one cares about it. No one bother even to go there. Lakini Bwana Yesu anasema nendeni huyo punda, mkamfungua huyo punda. Na kama kuna mtu atawauliza mbona mnamfungua, semeni Bwana anamhitaji. Good news, Bwana anakuhitaji na wewe. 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 Nasema good news, Bwana anakuhitaji na wewe. Samsoni 31 anasema mtu akiwauliza, kumbe adui ana matarajio ya wewe kuwa huru, lakini anaweka vizuizi, maana hana shida ukiwa kwenye kifungo mpaka unapokuwa umefunguliwa. Adui hana shida wewe kwenye kifungo mpaka unapofunguliwa ndio anapata shida. Kuna watu walifurahia kwa hali ulionayo, kuna watu wanafurahia kwenye hayo mazingira ulionayo, kuna watu wanafurahia kwenye hiyo hali uliokuwa nayo. Ndio maana usiishi kwa ajili ya watu, ndio maana usiingie kwenye mtego wa kuishi kuwafurahisha watu, ndio maana usiingie kwenye mtego wa kuishi kuwafurahisha watu. Mtu akiwa kwenye kifungo na akiwa huru, usianze kumjaji. Yaani mtu akiwa kwenye kifungo alafu anaingia mchakato kwenda kuwa huru, usianze kumjaji. Kama Kama ni mdhambi, kwa kuwa hata shetani hawezi kuacha mtu mkuu. Shetani haachi. Hebu angalia, punda alifunguliwa, alienda kumbeba Yesu. Punda alifunguliwa alienda kumbeba Yesu. Na wewe utambeba Yesu kwa jina la Yesu. Wewe utakuwa huru na utambeba Yesu kwa jina la Yesu. The fact kwamba umekaa mahali ambako wewe unatakiwa kuwa huru, utakuwa huru na hakuna ambacho kitakuzuia. Ukiwa ni mchakato wa kufunguliwa, you don't need to mind about other people. It's about you and God. Kwa sababu wewe ukifunguliwa unakuwa huru. Ili Bwana akutumie, anataka uwe huru. Anataka usiwe umefungwa. Zaburi 2:3, na tuzipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Nadhani kuombee sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Unaweza kujiombea, ukanyanyua sauti yako mbele za Bwana kwa ajili ya kujiombea kutoka kwenye hivyo vifungo vyovyote ambavyo unaweza kuvisema au unavijua na kumruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Oh my good God. Baba, ninakushukuru. Sante kwa neno la hekima. Sante kwa ajili ya maarifa mazuri haya ambayo Bwana umeyajaza ndani yetu, ambayo Bwana umeyaruhusu katika majira haya, ambayo Bwana umeyaleta katika majira haya. Ninaomba katika jina la Yesu. Ninaomba katika jina la Yesu. Ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, ninapoomba na mtu huyu mmoja, Bwana, kitabu cha Yohana 8:36, unazungumzia habari ya kumweka mtu huru. Basi mwana akiweka huru mtu anakuwa kweli. Nami ninatangaza katika jina la Yesu, nami ninaamuru katika jina la Yesu, huyu mtu hiyo hali leo nayo, huyo mtu wa hali ambaye amekaa kwenye hicho kifungo, amekaa kwenye hicho kifungo, anaona sababu ambayo anayo is a genuine reason. Ndio maana atamani, anaona ni sawa tu kuwa hapo, anaona ni sawa tu kuwa hivyo. Ninatangaza katika jina la Yesu, ninaamuru katika jina la Yesu, uhuru ikawe ni fungu lake, uhuru ikawe ni fungu lake. Nasema uhuru ikawe ni fungu lake popote kule aliko. I don't care anatokea wapi, I don't care kuna umbali kiasi gani. Uhuru, uhuru, uhuru ikawa ni portion yake. Uhuru ikawa ni portion yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uhuru, uhuru ukawe ni fungu lake. Bwana mweke huru, Bwana mweke mtu huyu mmoja huru katika jina la Yesu. Kwenye kila kifungo ambacho adui amemshikilia, kwenye kila kifungo ambacho adui amemkamata, kwenye kila kifungo ambacho adui amemkamata na kumuona kwamba ameingia kwenye mateso, kwenye hayo mateso, amekaa kwenye hayo mateso, au ni namna ya kutoka hapo, ameingia kwenye huo ulevi, ameingia kwenye huo uzinzi, ameingia kwenye hizo tamaa za mwili. Ninatangaza kwa jina la Yesu uhuru wake. Kila roho aliyoipata kwa ajili ya kuhusiana na mtu fulani, kila roho iliyopatikana kwa ajili ya kukutana na mtu fulani, ninatangaza kwa jina la Yesu, namtangazia uhuru wake. Na yeyote atakayeuliza kwa nini mnamfungua mtu huyu, ni Bwana anaaja naye, ni Bwana anaaja naye, ni Bwana ana kazi naye, ni Bwana ana kazi naye. Ni matarajio ya Bwana mtu huyu kuwa huru, ni mpango wa Bwana mtu huyu kuwa huru katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba uhuru kwenye ndoa yake, na huo uhuru ni uhuru kweli kweli, ni uhuru kweli kweli, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye ndoa, kwenye maeneo yake ya kazi, kwenye biashara yake, uhuru kweli kweli, uhuru kweli kweli, uhuru kweli kweli, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba msaidie mtu huyu mmoja. Yesu, ninaomba mwezeshe mtu huyu mmoja avuke hapo, asikae mahali pa kuonewa. Bwana anasema kwa kuwa kuna ukombozi mwingi, maana yake there is a chances to be free. There is a chances to be free. Ninatangaza, ninatangaza, ninatangaza. I decree and declare right now, mtu huyu yuko salama, mtu huyu yuko huru, mtu huyu yuko huru sasa, yuko huru sasa kwenye maisha yake, yuko huru sasa kwenye ndoa yake, yuko huru sasa kwenye kila jambo analoliendea, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo uchumba, yuko huru. Kila vifungo vitokanavyo na ndugu zake, kila vifungo vitokanavyo na asili yake, kila vifungo vitokanavyo na watu nyumbani mwake, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, uhuru, uhuru kwenye maisha yake. Ninamwachilia awe huru kama Bwana ambavyo uliagiza yule Huyo punda awe huru. Nami Baba ninaagiza katika jina la Yesu, ninamfungua mtu huyu mmoja, ninaweka uhuru kila mapandikizo ya adui yaliyopandwa wakati akiwa amelala. Maana neno nasema adui alipanda wakati wamelala. Nami ninatangaza katika jina la Yesu, neno lako limesema kwamba kila pando ambalo hajapandwa na wewe Bwana litang'olewa. Nami Bwana Yesu, kila pando ambalo hajapandwa na wewe, kila pando ambalo hajaachiliwa na wewe, kila pando ambalo sio mbegu itokana na wewe, naling'oa kwa jina la Yesu, naling'oa kwa jina la Yesu, naling'oa kwa damu ya Yesu, naling'oa kwa damu ya Yesu. Hilo pando ninaling'oa sasa, hilo pando ninalivua sasa, hilo pando naliondoa kwenye maisha ya mtu huyu mmoja kwa jina la Yesu. Huyu mtu awe huru sasa, huyu mtu awe huru sasa, huyu mtu awe huru sasa, huyu mtu awe huru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uhuru, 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 uhuru. Ukawe ni fungu lako, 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 ukawe ni fungu lako katika jina la Yesu. Ninatangaza uhuru ni fungu lako.
Niko chini ya rehema na sina tena hukumu. Damu yake huyo mwana imeniweka huru. Niko chini ya rehema na sina tena hukumu. Damu yake huyu Yesu, oh, imeniweka huru. Nimeijua kweli nayo imeniweka huru, huru. Nimeijua kweli nayo imeniweka huru, huru. Niweka huru na kuwa huru kweli kweli. Mwanaki niweka huru na kuwa huru kweli kweli. Ndio maana ninakiri maneno haya kwa ushindi. Uhuru wa nafsi, roho na akili. Uhuru alionipa Yesu Kristo. Nashuhudia. Nilifungwa muda mrefu, nilikosa tumaini, nikashindwa kuendelea. Sasa naishi kwa ushindi, Bwana amenifungua, nina hakika ya